Mwafanga na musoya gari mwajezino na yanja kwanza mwasingi yabija rimona rinono yanava mwatapeyanga matariwe yango CCM gorobunaya. Tutafakari, tufikiri kwa makini sana, ili siku hiyo tuende tukapige kura ya faida, tukapige kura itakayotuletea maendeleo. Taja kwende gisi ya maishi inuka miaka 5 kangeni gendejie CCM oye. Ivi nyene mulie muve nyama rumbo ina ni makuro hii kwa miaka 5 nejie musuke nyuma kimaendeleo musige banamba kwende usonge kimaendeleo. Tiko benje kuli kimena tiko benje kone mate emankie iregiona tiko benje umeme wakiavana tiko benje kulena ni mabaya niliwe kie mavandayana tiko benje majano yenie kila mahali na mwanya rure. Sasa nawaomba tarehe 28 kesho kutwa, twendeni tukaichague CCM, twendeni tukachague wagombea wa CCM, tukamchague Rais Magufuli ikukantange hewanglese.
Ndio, tinga tinga.
Twendeni tukamchague kijana wenu hiyo ndo mchapakazi anayechukia ubabaishaji, tumchague na nani? Yambite na njua vabe wike koko wole. Mimi kairumbese vavo. Najo tarebule. Tuko monana.
Wamona.
Alafu giromba noja moyo.
Angalu parime, ole.
Yonere norena. Kiuta here kabisa na. Kwa heshima kubwa sana na unyenyekevu, ndugu zangu wana Matumbo, naomba tuende tukachague diwani Madai wa CCM, tuchague na mbunge wa CCM Ighondo, tumchague na Rais Dr. Magufuli ili aje aendeleze mazuri yaliyokwisha yaanza. Tumeona pale Ilongero kuna hospitali ya wilaya, si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie mambo machache ambayo mimi nataka tuyafanye kwa ajili ya kata hii na kijiji hiki. CCM oye. Gituo gajuga afya goma kuraba timo kunekina miaka 10 na gituna. Kane mulie gantu kwanza. CCM oye. Nyie huko mliokataa kuitikia salamu huko, nisikilizeni.
Watatibiwa tu na hivi.
Nataka mpate tiba ili ni kwa ukava tuwe tumeshafanya maamuzi, tufanye mabadiliko ya kweli katika jimbo letu. No mulia gantu. Songa bariko kwa nyawo hayana. Tigo irungie nyauna. Tigo langa mbukuna. Tigo bane njo hama wena. Tigo ibane maungana. Tigo lane nayo gerandana. Are nyawo ngenji jawa. Sasa nyawe ine natwagi ikujo kwa anjo mira haya kojo mirana wole. Higo rano antiona. Sasa tarehe 28 raja kwendo chakwa ntio hiyo ya yentio. Chuo kwa nafasi miaka 17 aleka kituo gapya kuifara mpaka patio. Atatuambia nini leo? Huyu si muone wa kawaida tu huyu.
Ana jipya.
Huyu si dalali tapeli tu wa kawaida huyu.
Kadogo tu aka.
Chuo kwa miaka 17 aleka mafanda irungo makuru ibare. Bulane khowa moto ario kelava.
Nzuri.
Pahovyo mafanda marovo ya nubula khowa kwa khondia kisoya. Sasa kujoso cha ntiukange. Gologiena. Anyamarumbo kwa nanyu. Kujoso cha ntiova. Niko fwesie. Akikoba changisiwe hela va bilo bajagerwa mikopo. Akikoba lewa hela akikonia abiogi jiji. Kijo mbwana na mundu girendo yesuti.
Huyu ni jambazi wa mchana huyu. Ashindwe na alegee. Hili jimbo hili namwambia, kama yuko hapa au vijana wake, wekeni simu mrekodi haya maneno. Rekodini haya maneno nawaambia. Ngoja kwanza niwapa dakika moja, andaeni simu zenu mrekodi. Ni ngome njego nene mabaya ihome irende yapitike wakati wote. Na maji katika kata hii, katika kijiji hiki tuyasambaze kila mahali, yasikae sehemu chache tu hapo. Halafu kwashe ni umeme hewa nyumbi nigizo igiyomba igusungu anda sakuku aramba kala sake kumba na bimwe. Oh. Oh. Ikirige rogi kineki. Nataka Makuro Matumbo tuwashe umeme. Nataka hizi nyumba nzuri hizi zifanane. Ni wala hali ya samumwi. Nataka Matumbo na Makuro hivi zing'ae hivi. Sasa jangobe njoo kwela mbiane ya kijana wewe.
Mkane. Okofefe.
Ijimbo lile ya Singida Kaskazini hii. Tumeamka.
Nina akili.
Umetudanganya sana, umetutapeli sana, umetutesa sana, umetudhalilisha sana. Sasa tunakwambia giri chona wako siegonka ile moyo wako. Uhonje hili jimbo hili ulikome. We yani wenda muwe. We kagombee kule Basutu kule sijui Arusha, huko ndio saizi yako. Hapa wewe kwanza sio saizi yangu wewe. Wewe unastahili kwenda kugombea udiwani au wenyekiti wa kijiji. Kwanza lini uhanga. Anyo kupata peni uongozi, ile sitapeli.
Tapeli mkubwa.
Unakuja kuibia mama zetu hapa elfu hela zao, unakuja kudanganya na tapeli mama zetu wale, unakuja kutudanganya danganya hapa.
Alafu anajifanya Marekani.
Wewe nenda zako huko bwana. Wewe vipi? Ushinde kwa jina la Tanzania. Shinde na ulegee. Ashinde na alegee kwa jina la Tanzania. Unakuja kudanganya danganya vijana wetu hao, unataka kuwapoteza. Unakuja kuchukua vijana unaenda kuwadanganya na wapeleka Arusha, unaenda kuwatelekeza huko. Ndio usuka wa Mungu hapa mwenyewe mtoto anapelekwa Arusha anatapeliwa, anaenda kutafutiwa kazi, ndio usuka wa Mungu hapa. Bendera ya vibarua ndatu ndicho usuka kwa Mungu hapa. Sasa wewe tunakwambia umeshindwa na tumekugundua janja yako na umeshindwa, upati tena hili jimbo. Walifwesie. Halafu nataka niwaambie tena, jimbo hili lina kata 21. Wandiyo mugunga kwa kwamba musisi bako moteta. Kata 21 leo genyero na neva kanako ya. Kata ziko ngapi? Kwa hiyo madiwani ni wangapi? Habaki hata huyu. Alio angata huyu. Madiwani wote 21 kuanzia kule Msange anakosema anataka umng'oe Elia. Ndio, si ndio? Kule ndio habaki kabisa. Yaani kola leo johanga chonyinyana wa mwamisi ile ribo kijimbo leo johanga amani. Wakhondia.
Sema usiogope.
Nasema hivi, akiwa Msange anazindua kampeni alimwambia Dira, wamwela huu mchungaji upo? Mchungaji upo? Au kuna Mkristo yote yuko hapa?
Mchungaji Ntumba yupo hapo.
Tanisaidia haya maneno, mimi sijui sana. Lakini alisema akiwa Msange, anamwambia Elia, anamwambia hivi, mene mene tekeli na peresi. Mene mene tekeli na peresi. Ndio maana yake, si ndio? Akimaanisha utawala wa Elia umekwisha, si ndio? Sasa maneno anamwambia ufalme wa Elia umekwisha, si ndio? Sasa maneno haya aliambiwa mfalme aliyelewa madaraka, alikula akawa anachezea, yani analewa hovyo, anachezea mali vibaya na watoto wake analewa, anafanya na uzinzi na kila tabia zilizokuwa za hovyo. Sasa nawauliza ndugu zangu, aliyelewa madaraka kwenye hili jimbo ni nani? Tinchiona.
Madarakana kia hizi ya Nyandona. Sasa tunamwambia hivi, mwambieni Ighondo anasema wewe ndio wewe, ndio wewe ndio mene mene Peresi na Tekeli, ufalme wako umekwisha, wewe umedondoka na hautakaa tena, yani utabaki huko huko chini. Tunakudhalilisha kama ulivyotudhalilisha miaka 17. Tarehe 28 tunaenda kukudhalilisha kwenye sanduku la kura kama ulivyotudhalilisha sisi miaka 17, kama ulivyotutesa sisi miaka 17. Sasa ni zamu yako. Umetudanganya, unajenga kituo cha afya umekiacha vile vile miaka 12. Leo umekuja na ulaghai wako hapa, eti nakuja eti nipeni kule nikamalizie kile kituo cha afya. Na wigove ujagale mkongo mkanga voyo basi ubovu bovu hapa. Ume jengo la gandiro. Ushinde kwa jina la Tanzania. Tena unyong'onyee. We koma. Kugwela huu wao ukiava miaka 17 wamele kakata hii ndio makulo na neva marubogorio meme. Utakuja kwa lugha ipi wewe leo kutuhadaa sisi wanaume tulio? Sisi wana Singida Kaskazini, mama zetu wameamka, wadogo zangu wameamka na wazee wameamka. Sasa utakuja kwa gia ipi?
Amesahau nini?
Umesahau nini wewe? Sisi tunaenda kukunyoa kwenye sanduku la kura. Umewachangisha ukaondoka na fedha zao. Sasa tunataka hizo fedha. Wewe ashida lege na nyong'onyee kwa jina la Tanzania. Halafu kilichomkimbiza ni zile fedha za mfuko wa jimbo alizokuwa anakula miaka 17. Ndio neno kujoli ndege na hela ya mfuko wa jimbo. Aisoche. Ametuhujumu miaka ya kutosha, miaka 17. Sasa gumila huu amekuja kijana anaitwa Ighondo. Huyu aliyoambia nyenyimu lipo. Huyu ndio wote arenda mwimo. Eli raja iko kantange ndio wote arenda mwimo. Rojo hoyo meme abo makuro. Rojo renda rojo jenga nikichwe kunigazi aba nigo makuro. Alafu rojo renda na ni mabara ya mecheze vija. Enele ndio mukenge avole ukielinyi pako utiago huku ndio walunya ngoko.